Kwa majina naitwa Gray Hyera, ni mratibu wa huduma za chanjo kwa halmashauri ya mji wa Tarime. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumemaliza salama zoezi letu la kampeni ya polio kitaifa kwa muda wa siku 4, na siku ya leo tuna zoezi la mop up kuhakikisha kwa baadhi ya maeneo ambayo kuna watu wachache hawakufanikiwa kufikiwa, aidha walikuwa safari au walikuwa maeneo mengine, basi siku ya leo ambayo ni siku ya 5 tupo na hilo zoezi la kuhakikisha tunawafikia. Lakini kwa ujumla zoezi limekwenda vizuri, na nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Kanali Michael Mtenjele, kwa kuwa amejitahidi sana kusimamia zoezi hili kwenye halmashauri yake. Tulifanya kikao cha PHC, alitoa maelekezo ambayo yametekelezwa vizuri. Lakini pia zoezi hili tumekwenda kwa ufanisi zaidi. Awali tulifanya kwa ufanisi, lakini safari hii tumekwenda kwa ufanisi zaidi kwa sababu kampeni ya awamu ya pili tulikuwa na walengwa 21,252 na tukafanikiwa kuwafikia zaidi ya 29,000. Kwa hiyo kampeni yetu ilikwenda vizuri, lakini tukaongezewa walengwa kwa awamu hii tukapata walengwa 30,791. Mpaka kufikia siku ya jana ambapo ni siku ya 4, tumefanikiwa kuwafikia watoto 43,336 ambapo ni sawa na asilimia 140.72. Kwa hiyo tukiangalia kwetu sisi kwa idadi ya walengwa tuliopewa na kazi ambayo tumeifanya, tunashukuru imekwenda vizuri, na naamini kwamba kilichofanya iende vizuri zaidi ni kwa sababu tuliongezewa idadi ya timu. Tuliongezewa idadi ya timu ambapo zilijitahidi kuzunguka kila mitaa na kila maeneo ambapo yawezekana kwa awamu ya pili hatukufanikiwa kuwafikia. Sasa safari hii kwa kuwa tuliongezewa nguvu kazi kwa muda wa hizo siku 4, kazi imekuwa nzuri zaidi. Lakini pia kama nilivyosema awali, mikakati yetu ilikuwa mizuri kuhakikisha kwamba watu tunawaandaa vizuri kwa ajili ya hii. Tulitoa barua za mialiko kwa viongozi wa dini, lakini pia viongozi mbalimbali wa ngazi ya jamii tuliwapa maelekezo ya uwepo wa kampeni hii, na wao walijitahidi sana katika eneo la uhamasishaji. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini pia tulikuwa na wapiga mbiu na matangazo yalizunguka, kwa hiyo jamii ilihamasika. Nizidi kuwaomba Watanzania tuendelee kujitoa sana katika maeneo mbalimbali, hasa tunapokuwa na kampeni hizi za kinga. Tunajua kinga ni bora kuliko tiba. Ugonjwa wa polio ni hatari sana. Na hata kwa wale ambao pia hatutaweza kuwafikia kwa awamu hii, bado tuna awamu ya 4 ambayo inakuja, naamini pia nayo itakuwa nzuri zaidi ya hii. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wale ambao wana imani potofu waachane na hizo imani potofu. Chanjo ni salama kabisa na pia inaikinga jamii yetu. Hata kama mtoto alichanjwa, waendelee kumtoa ili apate, kwa sababu anapopata zaidi na zaidi inazidi kuongeza uwezo wa kinga kutengenezwa kwenye mwili wake, kitaalamu tunaita seroconversion. Kwa hiyo zinatengenezwa kwa wingi zaidi, zinaimarisha kinga zaidi. Kama alikuwa na kiwango kidogo cha kinga, anaporudia inaongeza kile kiwango cha kinga. Kwa hiyo tujitahidi sana kujitoa kwenye kampeni mbalimbali, sio tu ya chanjo hii ya polio, hata kwa kampeni nyingine tunapokuwa nazo, basi tuhakikishe tunajitoa vizuri na tuweze kuikinga jamii yetu.
Kwa majina naitwa Crisant Richard, mratibu wa chanjo halmashauri ya wilaya ya Tarime. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mkuu wetu wa wilaya ndugu Michael Mtenjele kwa ushirikiano waliotupa katika zoezi hili la utoaji ya chanjo ya matone kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Kwamba tunapenda kutoa shukrani kwamba tunashukuru kwa maana tumeweza kuwafikia walengwa wote zaidi ya 100%. Ukiangalia kwamba tulikuwa na walengwa 104,160, lakini tumeweza kufikia watoto 129,816. Kwa hiyo ni zaidi ya 100%. Napenda kutoa shukrani sana kwa viongozi wetu, lakini pia napenda kutoa shukrani kwa wananchi kwa kujitokeza kupeleka watoto wao au kujitoa kwa watoto wao kuwapeleka ili kupata chanjo.